Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mdada mwenye shape yake mjini kwa sasa hivi.
Mm. Yeah, of course yuko vizuri, anakula, anapata pesa, endorsement zimekubali, sasa hivi yuko vizuri, kwa hiyo hana stress yoyote, maisha ni kama kawaida.
Kwa nataka kuniambia hilo shape ni kwa sababu ya endorsement.
Yeah, kwa sababu ya pesa, hata kama ni kujitengeneza, kwa sababu nitakuwa na pesa. Kwa endorsement, ukiangalia kikubwa ambacho kinamuingizia Hamisa pesa ni mambo ya endorsement, kwa sababu zikasema faida ambayo anaipata kwenye mzunguko wa duka lake nini, endorsement ndo zinalipa sana kuliko hata ile duka lake. Kwa sababu kama H Baba aliweza kusaini endorsement moja tu ile na la kutangaza dawa za kienyeji akapewa milioni 100, basi wakina Hamisa watakuwa nakula afu nakutana wana endorsement nyingi sana zaidi hata ya 5.
Ndio.
Kwa akichanganya changanya anapata hela nyingi sana, ndio zinazosababisha anaonekana yuko hivyo vizuri, anajitengeneza anavyotaka kuwa.
Ndio. Awe na wowo. Mbona ili wowowo la ghafla? Mbona leo Hamisa kama limekuwa likubwa sana bwana? Namna gani?
Hapana, huwa ndio hivyo hivyo, au sema tu unamwangalia kwa wasiwasi, ndio hilo hilo, au unaona tena kidogo hilo limepungua sijui, lakini ndio hilo hilo, ndio shape lake.
Kweli?
Hamisa ndio shape lake lile, wala sio kwamba eti leo limeongezeka sijui limepungua, hapana, ndio huyo huyo Hamisa wa siku zote. Na Hamisa
Wewe leo kama limevimba sana ndugu yangu.
huwa liko hivyo hivyo. Huwa liko hivyo hivyo, sema tu watu ndio kulitazama, mnaitazama kwa wasiwasi, lakini kwa woga, lakini siku zote ni hilo hilo.
Kwa uoga.
Sema tu unavyosema watu kama limepanda juu mara lina mapembe, labda hivyo ndio, lakini waliomtengenezea kama ni kumtengeneza basi walikosea kwenye kuliweka shape fulani hivi ambayo inayofanania fanania na kuwa la kwake.
Huyu anasema kwamba what? Wowo linakuwa kila siku jamani.
Linabadilika.
Yaani hata mimi ndio maana hata nikashangaa kwamba wowo linakuwa kila siku.
Leo liko hivi, kesho liko hivi.
E bwana, kabla hatuja soma baadhi ya maoni ya watu na kitu gani ambacho Hamisa akaweza kukiandika, tuangalie hapo kwanza video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, mwanadada Hamisa Mobetto akaja tu akasema kwamba kitambaa jamani kinapatikana kwa Mobetto Style, mita ni 5,000 tu, nguo pia ipo, tupigie simu. Karibu sana Mobetto Style. Tupo kataja sehemu ambapo anapatikana makumbusho.
Okay.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba nguo bei gani mama? Umeingia saa kwamba anasema kwamba kwamba wifye siku hizi bwana umekuwa moto, umekuwa wa moto. Alafu Hamisa Mobetto naye akaja akasema wifi nakupenda pia sana.
Wifi yake maana yake ndugu yake na Diamond au ndugu zake na wanajuana huko huko, kwa sababu unajua ana mawifi pia wengine.
Wifi yake kwa nani?
Hawezi kawa tu wifi, kisa tu wifi akawa tu ni akina Esma. Hapana, ana mawifi zake wengine.
Huyu hapa anasema kwamba mi hata simuelewagi huyu dada au kwamba awali kwamba awali watoto wa ng'ambo, anasema Tabora Goba zinawasumbua sana. Huyu ana maana gani huyu?
Andika nini?
Anasema kwamba mimi simuelewagi hata huyu dada au alitailiwa watoto wa ng'ambo, watoto wa ng'ambu Tabora Gongo zinawasumbuaga sana.
Si ndio akina Hamisa, si mtoto wa Mnyamwezi.
Ni sawa sasa hii kilichokiandika unakijua?
Hamuelewagi, yani labda shape lake nini, haelewagi. Watoto wa Tabora ng'ambo, gongo na tumbaku la kuzidi inayosumbua.
Huyu sasa kwamba ajabu mtu muelewe alafu namfuatilia wa nini? Wivu na kusumbua mbwa wewe. Hey.
Kwa sababu kwamba kwa kweli acha wivu, utafute hela, maana huwezi kumuelewa mtu kama wewe, kwamba kama huyu wakati wewe mwenyewe hapo ulipo na njaa.
Tafuta pesa.
Huyu mwingine sasa kwamba kama humuelewi si umwani follow. Unafuata nini sasa kwenye peji ya mtu ambaye umpendi? Utajipa makasiriko kila siku. Mwani follow usije ukapata heart attack.
Ukaumia bure. Mtu mwelewi unamfuatilia kila siku ya nini ili iweje? Kweli kabisa ndoaga majibu ambayo anatakiwa mtu ambaye humuelewi mtu basi jikatae, acha kumfuatilia. Mimi sitaki ni wewe namuona kabisa yule mtu.
Au mwingine sasa kwamba mwani follow kama umuelewi, kwa sababu kwamba huwezi kumuelewa kama wewe mwenyewe ueleweki.
Okay.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba wewe mwenyewe ujielewi ndio utamuelewa yeye kweli.
Kabisa.
Unaona watu wamuelewa ujumbe sasa. Mimi nimeelewa tu kwamba mimi hata simuelewagi huyu dada au alitailiwa. Sasa kutailiwa si ndio wale kule nani kukeketwa.
Watu ambao wamefanyiwa wamekeketwa madada.
Eti anasema watoto wa ng'ambu Tabora gongo zinawasumbuaga sana.
Sasa hapo ndo waliomuelewa wamemuelewa.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba anasema kwamba mbona kila siku linakuwa kubwa au dozi inaongezeka day after day.
Ya, unajua hata mimi kidogo nilikuwa nafikiri hilo swala kwamba unapoona mask nyingine imekuwa dogo, labda ndio ile yani si watu na kusikia watu wengi wanalalamika, lakini mimi naliona tu kawaida.
Hawezi ulikuwa unabisha kwamba eti
Nikafikiria huenda katika unaongea ongea unasoma comments, nikafikiria kwamba ile mambo ya kuhudhuria clinic labda ndo hayo waga sometime ukihudhuria clinic unaweza ukatengenezewa likawa hivi, lakini maga naonaga tuliko vile vile siku zote.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani naangalia hicho kitambi naangalia yangu tu. Kwamba mimi kwani naangalia hicho kitambi naangalia yangu tu, sijui maana gani. Huyu mwingine sasa kwamba wow, wewe linazidi kuwa kubwa. Kwa sababu kwamba naomba ni surprise na hiyo kitu aisee. Huyu mwingine sasa kwamba bado najiwazia tu. Okay, matangazo. Mwingine sasa kwamba sometimes ukijifikiria unajua kabisa Mondi hajakosea kuchagua. Kwamba sometimes ukijifikiria unajua kabisa Mondi hakukosea kukuchagua.
Okay, kwa uzuri.
Kwa uzuri.
Akijifikiria yeye mwenyewe au tukifikiria sisi.
Anasema akijifikiria labda mwenyewe.
Hamisa Mobetto kwamba Diamond hakukosea kunichagua kwa nikawa naye.
Kwa sababu kwamba iko kishundo vipi ndugu yangu? Kwa sababu kwamba udugu wangu ni hatari. Kwa sababu kwamba kitambi kwamba kitambi inakuja bana mwili. Sijui. Okay, anasema kwamba kitambaa akija kubana mwili.
Okay.
Okay, umeingia sasa kwamba ila wewe dada ni mzuri sana.
Hamisa wetu.
Haya, Hamisa Mobetto. Sasa kwamba jipodoe na wewe utakuwa mzuri kuliko hata yeye.
Jipendezeshe. Issue ni kwamba uzuri wake unachangiwa na pesa pia. Sio uzuri tu kwamba eti by natural tu yeye ni mzuri hivyo hivyo, anapambana. Ndio maana nasema kwamba mwanzoni hakuwaga hivyo.
Kwa sababu kwamba Mobetto umezidi uzuri. Da, wakubwa wanafaidi bwana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema umeniweza sana leo my love. Kwa sababu kwamba kijungu cha Hamisa kinastawi kwa haraka jamani. Ya, kama nilivyokuambia leo kijungu kimebadilika.
Kimeongezeka.
Kimebadilika.
Nguo tu alovaa, mimi naona tu labda ni nguo watu hawajamzoea. Kuna nguo akivaa kwa sababu shamzoea akivaa madila kama hayo, shape inakuwa kama vile haionekani. Sasa hiyo kaibinya kidogo. Kwa kavaa hilo dila inaonekana yuko fresh na shape lake, lakini yeye yuko hivyo hivyo toka zamani, toka mwanzo kusema kwamba anavaa vigodoro mara sajali, yuko hivyo hivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe ndio ugonjwa wangu jamani. Kwa sababu kwamba ile dada ni lizuri. Kwa sababu kwamba dada ni mzuri balaa. Kwa sababu kwamba walai wewe ni mtoto, wewe mtoto ni moto. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.